Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji popote pale ambapo upo, karibu sana. Mimi naitwa Hasani Yusuf. Leo tuna ugeni mkubwa kabisa na mzito katika studio zetu. Tunaye Sheikh wa wilaya ya Ilemela, Sheikh Abdul Warithi, ambaye tupo naye hapa katika studio zetu tukizungumza naye mawili matatu kuhusiana hasa na yale ambayo sisi tunataka kuyajua kutokea kwake. Hana muda mrefu toka ameingia katika nafasi hiyo ambaye aliteuliwa, lakini kuna mambo mengi ambayo ameshayafanya na harakati nyingi ambazo ameshaendelea nazo toka kupewa nafasi hiyo, ambapo sidhani kama miezi 6 itakuwa imekwisha kamilika, lakini ni mambo mengi ambayo ameshaanza kwenda nayo, hasa kuhusiana na yale yote ambayo ameyakuta akiendelezwa au na yale pia ambayo yeye mwenyewe pia amekuwa akianzisha. Tutazungumza naye hapa kuhusiana na mipango yake na mambo mengine mengi ambayo wewe utayajua kupitia hapa. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika studio zetu.
Ahsantum, nashukuru sana.
Hongera kwa kuteuliwa.
Kwa hakika nashukuru sana, yote ni rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humpa amtakaye lakini pia humnyima amtakaye.
Naam. Sheikh, kuna mambo mengi ambayo umekwisha anza kuyafanya katika kipindi ambacho tayari umekwisha pewa dhamana.
Naam.
Lakini sisi tunataka kujua hasa kwenye hili ambalo mpo nalo la ujenzi wa vituo vya afya katika kila wilaya.
Naam.
Na Ilemela ni katika wilaya kubwa katika jiji hili la Mwanza, na wewe ndio kiongozi.
Naam.
Tunataka kujua hasa kuhusiana na hili limekaaje?
Naam, alhamdulillah. Nashukuru kwa swala lako zuri. Kwa hakika kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, kwa mapenzi yake na rehema zake kuweza kunijalia mimi kuwa ni miongoni mwa mashehe ambao kwamba wameteuliwa na Mheshimiwa Mufti kushika nyadhifa hizi za wilaya yetu ya Ilemela, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, lakini pia shekhe wangu wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan Kabeke. Kwa hakika jambo hili ni asili iliyotoka kwa Mheshimiwa Mufti, akilitoa kitoa mwongozo kwa mashekhe wote wa mikoa, na alhamdulillah shekhe wa mkoa kwa kweli huwa anamuishi Mheshimiwa Mufti tena kwa vitendo kabisa. Alipolipokea basi moja kwa moja swala hili, yeye hakurudi nyuma wala hakusita, basi kwa haraka sana akapanga mipango yake mbalimbali pamoja na jopo lake, halmashauri, baraza la mashehe, lakini pia kwa kushirikisha mashehe wa wilaya wa kipindi hicho kabla mimi sijaingia, katika namna ya kuangalia jambo hili tunaliendea kwa namna gani na kwa staili gani. Alhamdulillah, zimefanyika harakati nyingi za ndani kwa ndani mpaka kituo kile cha wilaya yetu ya Ilemela kikaanza kujengwa. Kituo kile kimeanza harakati zake za ujenzi kabla mimi sijaingia madarakani. Nimeingia mwezi wa 12 katikati 2021. Kwa hivyo nimeingia tayari nimekuta jambo linaendelea. Bila shaka ikiwa umeingia kwenye mamlaka na umekuta jambo likiendelea na ni jambo ambalo kwamba linaleta faraja kwa umma na hususan umma wa Kiislamu na Tanzania kwa ujumla, basi hakuna budi na wewe jambo lile muda kwa ni jema na ni zuri. Lakini pia si hivyo tu, limetoka mamlaka yako ya juu, huna budi, ni lazima ulishike kwa nguvu, kwa magego yote, uhakikishe linafika mahali ambapo kwamba ni stahili kufika. Kwa hiyo mpaka hivi tunavyozungumza, naweza kusema katika wilaya zote saba, wilaya ya Ilemela kituo chetu jengo kubwa la kwanza la OPD, jengo hili alhamdulillah, jengo ambalo kwamba takriban lina vyumba 21. Mpaka leo hii naingia katika studio zenu kwa mara ya kwanza mkiwa hapa. Tumeshamaliza kozi zote, tunachosubiri ni kufunga linta ya mwisho na kumalizia kozi tatu za mwisho tu, ambalo mpaka taratibu na ujenzi huu uliishia juzi.
Okay.
Kwa hiyo mpaka hivi tunavyozungumza tunafanya jitihada sasa ya kupata nondo milimita 12 pamoja na mchanga pamoja na kokoto, simenti alhamdulillah ya kuanzia tunayo, lakini pia tukipata zaidi itakuwa ni furaha zaidi.
Kuweza kuendelea na ujenzi wetu wa kumalizia jengo hili, na baada ya kumalizia tuingie katika harakati ya kutafuta kenchi pamoja na bati.
Sawa, kwa mtu ambaye ni mgeni katika jiji hili la Mwanza, pengine au ni mwenyeji lakini hajui kabisa kituo hiki kinajengwa wapi, ni maeneo gani ambapo wilaya ya Ilemela kituo hiki kinajengwa?
Naam. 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 Kituo hiki cha wilaya ya Ilemela, kituo cha afya, kwa maelekezo ya mainjinia ambao kwamba ni maarufu wakiwepo Alhaji Mkiza, walipita vituo vingi vikawa kwamba havina vigezo maeneo hayo. Eneo moja likawa kwamba eneo lile lina vigezo vya kutosha, ambalo ni eneo la kata ya Kiseke, Masjidi Aqsa pale Kiseke. Ukifika kwa mtu anatoka Sabasaba anaenda Kiseke pale Kiseke B, anaenda kwa mguu, akifika CCM pale ashuke kwenye haisi, anapanda juu moja kwa moja msikitini, atakuta msikiti wa Masjidi Aqsa, alafu pembeni jengo liko pale. Kwa anayeenda kwa usafiri wake mwenyewe, akitoka mfano Sabasaba anafika shule ya msingi ama kanisani pale, kuna njia barabara inaenda juu moja kwa moja Masjid Aqsa KKT pale, ndo zimeangaliana jengo la hospitali limeangaliana na kanisa la KKT Masjidi Aqsa pale Kiseke.
Okay. Sawa, mtazamaji popote pale ambapo kama upo katika jiji la Mwanza unaweza pia kufika pale kwa ajili ya kwenda kuangalia ujenzi ambao Sheikh amezungumza kwamba mpaka kufikia hivi sasa kituo cha afya cha Ilemela kimefika katika hatua ya lenta. Kwa hiyo unaweza kwenda pale kwa ajili ya kujiridhisha na vitu kama hivyo. Sheikh, kwenye hizi harakati za ujenzi wa vituo vya afya, mashule na nini, kuna muda ilitokea hapa na taratibu zikafanyika na vitu kama hivyo vikajengwa baadhi, lakini baada ya muda ikaonekana kwamba hivi vitu vinakuwa ni vya watu binafsi.
Naam.
Kwa upande wa baraza, utaratibu ukoje hili ili kuwatoa hasa wasiwasi baadhi ya watu ambao wanakuwa wanahisi kwamba baadaye kwamba itakuja kuwa ya Sheikh wa wilaya ile kituo cha afya itakuja kuwa cha Sheikh Hassan Kabeke, hili likoje?
Naam. Nashukuru sana. Kwa hakika, kwanza niwahakikishie wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, jambo lolote ambalo kwamba linalofanywa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, hilo ni jambo la umma wa Kiislamu. Waislamu wote ni jambo lao, bila kujali itikadi zao, kwamba Shia, Ibadhi, Answari, nani nani, wote lile ni lao. Na haijawahi kutokea kwamba jambo la baraza mwisho siku eti likamilikiwa na mtu binafsi. Hiyo abadan haitotokea. Itatokea katika taasisi nyingine ambazo ni private, lakini sio Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Hivyo ni watu hofu Waislamu, mnayo historia kubwa. Hata misikiti mingi ambayo kwamba ni ya baraza, huwezi kukuta kwamba ni ya ukoo fulani. Hapana. Leo uko pale Bwana Ustadhi Yusuf, uko pale leo kama kiongozi, lakini mwisho siku utakucha uchaguzi, wewe na ndugu zako mtakaa pembeni, wataingia katika uongozi ule watu wengine ambao kwamba wakati mwingine hawakuwepo maeneo hayo, wakati mwingine jengo lile linajengwa kama ni msikiti, hospitali, hawakuwepo, lakini mwisho siku utakuta wao ndio watakuwa viongozi kwa wakati ule, ambao kwamba ni viongozi ambao kwamba watateuliwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Hivyo Waislamu wasiokuwa Waislamu wajue kabisa linalofanywa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA sio hatumfanyii mufti, hatumfanyii Alhaji Hassan Kabeke, wala hatumfanyii shekhe wa wilaya. Hili tunaufanyia umma wa Kiislamu. Sisi tunafanya, tafika pahali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ima Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake atatuchukua, watakuja wengine kuendeleza tutakapoishia. Shehe wa mkoa anapigana huku na kule, mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, anatembea, anapigana, anapoteza mali zake, afya yake, anahatarisha afya yake, anapigana. Itafika pahali ima Mwenyezi Mungu akitaka akamchukua, watakuja wengine nao, kwa sababu ni jambo zuri, lazima wataliendeleza kutoka pale kwenda. Hatokuja kwamba familia yake shekhe wa mkoa kwamba mimi ndio nilifanya bwana, lazima sisi ndio tukae pale. Hapana, hili ni jambo la kiumma. Siwezi kuzisemea taasisi zingine ambazo kwamba wao wakati mwingine wana katiba zao, wana taratibu zao za kuendesha mambo yao, kwamba akifa baba basi mrithi ni mtoto, mtoto mjukuu. Jamanini, hili ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ni chombo cha Waislamu wa Tanzania wote. Kwa hivyo Waislamu wasiokuwa Waislamu, shima alaikum.
Sawa, mtazamaji, tupo na Sheikh wa wilaya ya Ilemela, Sheikh Abdul Warith, tukizungumza hasa zaidi kwa siku ya leo tunazungumzia zaidi kuhusiana hasa na ujenzi wa kituo cha afya haswa katika wilaya yake, wilaya ya Ilemela. Sheikh, tumekuwa tukisikia utaratibu ambao umetumika mpaka kufika hapo jengo lilipofika ni utaratibu wa donation, watu wanachanga.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya watu wamekataa kuchanga.
Naam.
Sio kwa sababu hawana, inawezekana wanayo na nafasi wanazo, lakini kwa ile dhana kwamba baraza lina vyanzo vya mapato.
Naam.
Kama wilaya Ilemela, huenda labda kwa mtazamo wao kwamba Ilemela ina vyanzo vya mapato baraza. Kwa hiyo watumie vile vyanzo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakamilisha ujenzi. Watu wenye fikra kama hizo na mtazamo huo, kuna kitu gani hasa ambacho tunaweza tukawaelezea na tukafafanua ili kuliweka sawa na huu mtazamo kwa baadhi ya watu?
Asante sana. Kwanza kabisa kwenye hili niliweke wazi, katika wilaya yetu ya Ilemela miradi kama miradi ama vyanzo ambavyo kwamba tulivyonavyo vya kuweza kulipushi jambo hili, mradi mkubwa ni rasilimali watu, ndo mtaji mkubwa tulionao kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya ya Ilemela. Vyanzo vingine tofauti na hivyo hakuna. Kwa hivyo ndio maana utakuta baada ya kulijua hilo kwamba rasilimali kubwa tulionayo ni rasilimali watu, na watu hawa wanapatikana wapi? Wanapatikana kuanzia ngazi ya msikiti na kuendelea, ngazi ya msikiti, kata mpaka wilaya, lakini pia na wadau mbalimbali Waislamu, hata wasio Waislamu ndani ya wilaya yetu. Hawa sisi ndio wadau wetu wakubwa wa kuweza kuliwezesha jambo hili, na ndio wamelifikisha hapa, na tuna imani kupitia kwao, kwa sababu leo wameona jambo linafanyika, na alhamdulillah leo wako watu wanapeleka simenti wao kama wao, wanapeleka michanga wao kama wao, na popote tunaposimama kuambia Waislamu wanafanya. Kwa hiyo dhana ya kwamba kwa nini tusitumie rasilimali hizo tulizokuwa nazo, rasilimali gani tulizo nazo? Kubwa rasilimali tulionayo, hatuna nyumba za wakfu wala hatuna miradi labda ya masoko kama wilaya hiyo hatuna. Rasilimali kubwa tulionayo ni rasilimali watu, na watu hawa tunaopata ndani ya msikiti na nje ya msikiti.
Sawa Shekhe, mpaka kufikia hapa kwamba ni watu ndo wamechanga, na hivi karibuni tumesikia kuna harambee kubwa ya wilaya ambayo itafanyika tarehe 25. Hili Shekhe likoje? Kwamba watu wamechanga, nguvu imeisha, tunafanya harambee nyingine ili kumalizia kwa sababu tuko kwenye hatua ya lenta, au ikoje hili?
Naam, nashukuru sana kwa swala lako zuri. Ni kweli usiopingika, Waislamu wamefanya kwa kushirikiana na viongozi wao mpaka pale tulipofikia, lakini kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata, tulikaa kikao kuweza chini ya shekhe wa mkoa kuweza kupanga mpango kazi sasa wa kulifanya jambo hili liende kwa kasi, tofauti na kasi iliyokuwepo ni kasi ya kawaida, ili tulipeleka kwa kasi kidogo kuyafikia malengo yale. Michango kupitia ngazi ya waumini, wadau mbalimbali iko pale pale, mtu moja moja, mashirika mbalimbali, makampuni iko pale pale, kila anayeguswa anapeleka. Lakini hapana, tukakaa chini ya uongozi wa Alhaji Sheikh Hassan Kabeke na viongozi wote kuanzia ngazi ya mkoa wa halmashauri zote, baraza la mashehe wilaya, baraza la mashehe, mashehe wa wilaya, halmashauri za wilaya, mpaka ngazi ya msikiti, tukakaa tukajadiliana. Ni jambo hili mjue kwamba haliendi kwamba kwa fikra za mtu mmoja tu. Hapana, shekhe hafanyi kitu kama hicho. Shekhe anafanya jambo hili kwa kuwashirikisha Waislamu ngazi mbalimbali, viongozi na wasioko viongozi, lakini pia hata wasioko Waislamu anafika sehemu anawashirikisha kuweza kuchukua michango yao, namna gani jambo hili tulipushi kwenda mbele. Kikao cha mwisho tulikaa tukajadili, alhamdulillah tumefanya jitihada za kuminyana sisi kwa sisi kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya mpaka mkoa, tumefika hapa. Ni kwa nini sasa tusifanye makusudi na jitihada kubwa za kwenda kufanya makongamano mbalimbali ili kuwahamasisha wadau mbalimbali wa ndani ya mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza, Waislamu na wasoko Waislamu ambao kwamba wanajua thamani ya afya ya mwanadamu, nao wakaguswa na hili wakaweza kuchangia kila moja kwa kila alichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho siku tulipokutana haya tukakubaliana nayo, Tukakubaliana kwamba tufanye harambee tatu. Harambee ya kata ambayo ilipangwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 5. Alhamdulillah kata nyingi zimefanya, na hususan katika kata yetu ya Ilemela zimefanya kata 15, kata mbili tu ndo ambazo hazikufanya. Kwa kweli, kwa hili kwanza niwapongeze viongozi wa kata, mashehe wa kata, wenye viti wa halmashauri na viongozi wote wa kata. Wameonyesha kwamba utayari wao wa ile kauli ya Mwenyezi Mungu isemayo kwamba atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, wako katika toa ya kumsikiliza kiongozi wetu Alhaji Sheikh Hassan Kabeke, na wanamuelewa anataka nini na anahitaji nini. Walifanya kwa kadri Mungu alivyojalia tarehe 29. Lakini tarehe 25 ya mwezi huu wa 6 ni harambee za wilaya mkoa mzima. Katika wilaya yetu ya Ilemela tukasema harambee hii tunaifanyia pale Monarch Hoteli ghorofa ya pili kuanzia mida ya saa 8 na kuendelea. Litakuwa ni kongamano kubwa kwa ajili ya harambee hiyo, kongamano ambalo litabeba mambo mbalimbali ndani yake ya kijamii, kama vile mambo ya mahusiano ya ndoa, mambo ya kijamii, yawezekana mambo ya afya za watu. Maanake tunaenda kuzungumzia vituo vya afya, lazima pia na hizi afya zenyewe zikazungumzwe, watu wapewe faida juu ya nini, juu ya mambo kama haya. Kwa hiyo tukasema hapana, na sisi kama wilaya kwa namna tulivyojipangia, nasi tufanye harakati zetu, tujipange, tulifanya na alhamdulillah mpaka hivi ninavyozungumza barua zimeshasambaa katika idara mbalimbali za kiserikali, zisizokuwa za kiserikali, kwa makampuni binafsi, mtu moja moja, wadau mbalimbali, Waislamu, wasiokuwa Waislamu. Twataraji tarehe 25 kuanzia mida kama hiyo tuliotamka kwamba kuanzia mida saa 8 watu wote bila kujali itikadi zenu, uwe Muislamu si Muislamu, njoo katika ukumbi huo, utafaidika hata na yale tu yatakayozungumzwa pale. Yawezekana ukajiona mnyonge kwamba mimi sina cha kupeleka pale, lakini sisi tunakuhitaji wewe, njoo pale. Hata kama huna shilingi moja ya kutoa kwa ajili ya Mungu wako, basi hata ukaja ukasikia maneno ya shekhe, shekhe wa mkoa atakuwepo na mashehe wengine tutaraji watakuwepo, mashehe wahadhiri wazuri kutoka Dar es Salaam ambao kwamba wao ni mabingwa wa kuyajenga maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuelimisha umma, na hususan masala ya mahusiano, masala ya kijamii, masala ya afya, lakini watakuongozwa na kiongozi wetu wa mkoa Alhaji Hasani Musa Kabeke.
Sawa shekhe, tukimalizia tuelekeze eneo ambalo tamasha au kongamano hili litafanyika kwa mtu ambaye ni mgeni katika jiji la Mwanza, maana ukimwambia tu jina anaweza akawa hajafahamu vizuri.
Naam. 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 Eneo hili la Monarch Hoteli linapatikana kata ya Kitangiri. Kwa mtu anayetoka maeneo ya mjini, Mkuyuni yote, Buhongwa yote, anaenda anapita daraja la Rock City pale.
Rock City Mall.
Akishapita darajani pale Masjidi Takwa pale kuna kituo cha mafuta kiitwacho Olympic. Kituoni pale kuna barabara inashuka chini, Rough Road, ambayo inapakana upande wa kulia kituo cha mafuta, lakini upande wa kushoto Rock City Mall.
Rough Road.
Unanyoka na barabara hiyo moja kwa moja inakuelekeza hadi hotelini hapo.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo kama wewe ni mkazi wa jiji la Mwanza, hakikisha haukosi tarehe 25, shughuli itafanyika Monarch Hotel. Ni Igana pale Masjidi Takwa, ukiwa unatokea mjini, kwa kushuka pale utaona, unaweza hata usiulize, ni barabara ya Rough Road inateremka moja kwa moja mpaka kule chini kama ambavyo alielekeza Sheikh hapa. Na ukifika pale hakutakuwa na kiingilio.
Kwa hakika kongamano hili ndio maana tukasema kwamba watu wote walio na kadi, wasiokuwa na kadi, una mwaliko, huna mwaliko, muda wa kuwa unasikia mazungumzo haya ambayo kwamba leo tuyazungumza hapa, tunakukaribisha njoo. Lakini jitahidi sana pia ujio wako, njoo hata na 200, uje kujiwekezea kwa ajili ya Mola wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema juu ya hili, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami mubin, ya kwamba Inna nahnu nuhyil mauta, bila shaka hakika sisi tutawafufua wafu. Wanaktubu ma qaddamu, na tunanakili na kuandika yale wanayoyatanguliza. Yaani yale ambayo kwamba mnayafanya leo duniani hapa, basi Mwenyezi Mungu anayanakili na kuyaandika kwa wino wa dhahabu. Yaumul Qiyama utayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na sisi huu ni wakati wetu ambao kwamba Mwenyezi Mungu katujalia neema ya afya, tujitoe. Una shilingi 2, 2,000, 100,000, 50,000, milioni, milioni 10, njoo. Lakini isitoshe si lazima uje nayo pale. Tunazo akaunti za benki ambazo tayari akaunti ya benki ambayo kwamba tumeifungua katika benki ya CRDB, akaunti za Albaraka zile ya wilaya tunayo, ukihitaji tutakupatia. Yawezekana unalo sadaka yako ambayo umelenga kwa ajili ya vitu hivi, ukaenda ukaweka wewe moja kwa moja katika akaunti ile, alafu sisi ukatuletea slip tu ili kuweka hesabu vizuri.
Naam.
Naam.
Sawa, kwa kumalizia Sheikh, kwenye haya kuna jambo gani ambalo ungependa kuzungumza kwa ujumla kwa Waislamu na wale ambao sio Waislamu kuhusiana hasa na harambee ya ujenzi wa vituo vya afya?
Naam. Kwanza nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nanyi nizidi kuombea Mwenyezi Mungu azidi kuwabarikia zaidi.
Amen.
Yako mengi sana ambayo kwamba yanasikika huko nje kupitia nyie, nyie mmekuwa ni sababu. Mwenyezi Mungu awapeni umri mrefu.
Amen.
Kwa hakika nachowaomba Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, wadau mbalimbali, rika mbalimbali, bila kujali itikadi zenu wala imani zenu, na wakaribisheni sana katika kongamano hili ambalo kwamba ni kubwa la harambee litakalofanyika pale Mwanaki Hoteli katika gorofa ya pili ndani ya kata ya Kitangiri. Hii ni fursa ndugu zangu ambayo kwamba tunapokutana pale, licha ya hilo jambo lenyewe la harambee, yako mengi kama tulivyozungumza yatazungumzwa pale na watu watafaidika nayo. Tutakuwa na mihadhara mbalimbali ya kitabibu inayozungumzia afya za watu, lakini pia inayozungumzia mambo ya mahusiano wanandoa. Ndoa zama tulizokuwa nazo hizi, ndoa nyingi zina majanga huko ndani, ndoa nyingi zimechacha. Sasa mje maeneo kama yale mpate tiba ya maradhi yaloingia katika ndoa zenu. Karibuni sana.
Sawa. Tumemaliza kwa siku ya leo na Sheikh wa wilaya ya Ilemela, Sheikh Abdul Warithi, tukikita tu kwenye sehemu moja kuhusiana hasa na ujenzi wa vituo vya afya. Harambee kubwa hiyo itafanyika katika jiji la Mwanza. Siku itakuwa Jumapili, Jumamosi, siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 mchana. Hakikisha unaenda na chochote jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokujalia. Kwa wewe mkazi wa jiji la Mwanza, wewe ambaye uko nje ya jiji la Mwanza, kwanza tutakuonesha kuhusiana na kituo ambapo kimefikia, lakini hapo chini tutakuwekea namba ambazo unaweza ukachangia, pamoja pia na mawasiliano ambayo unaweza kuyatumia kama upo nje ya jiji la Mwanza na unahitaji pia kushiriki kuchangia kwa chochote kile ambacho upo nacho, kuhakikisha kwamba katika mkoa wa Mwanza na nchi nzima tunakamilisha ujenzi wa vituo vya afya ambavyo tunaamini vitafata misingi ya sheria ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Mimi ni Hassan Yusuf, asante kwa kuangalia.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.